Ni kwa muda sasa striker Mrwanda, hapa nazungumzia Meddie Kagere, amekuwa na uhaba wa namba chini ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa toka ujio wake uweze kuingia ndani ya Simba. Ikaonekana kama itakuwa ni haweni kwa striker huyo kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinatokea wakati wa Sven Vandenbroeck kuweza kumchezesha kwenye mechi baadhi. Striker huyo ambaye ni mfungaji wa misimu miwili ndani ya kikosi cha Simba na mfungaji bora kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bado mwendelezo wa kukosa namba umeendelea kumkumba striker Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Simba. Kumekuwepo na uonekano kama hadi sasa hivi kwenye mechi za ndani imekuwa ni swala zito sana kwa yeye kuweza kutokea ndani ya kikosi cha Simba, na amekuwa akiingia dakika za mwishoni na mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na striker huyo ambaye namba yake imeweza kushikiliwa sasa hivi na Bwana Chris Mugalu. Sasa unafahamu kwamba ni yapi ambayo wanasimba wanatamani kuweza kumuona striker wao ambaye anaweza kutokea kwenye mechi hiyo. Kwanza, ubora wa Meddie Kagere unafahamika kwenye spidi na kukamia, na huwa ni mwenye mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anajibidisha sana kwenye michezo ambayo anakuwa akitokea. Mara nyingi sana huweza kuona mabao yake yakiwa ni magoli ya kushtukiza, na mara nyingi sana washabiki ama wapenzi wa Simba wanakuwa wanahitaji matokeo ya haraka sana, tofauti na bwana Chris Mugalu. Sasa nafikiri kwamba hivi tuangalie ubora wa Chris Mugalu na Meddie Kagere, madhaifu ya kocha yako wapi mpaka kuweza kumchezesha ama kumweka nje bwana Meddie Kagere. Bana, unaambiwa kwamba unadhani kwamba wanasimba wanashinda kumuelewa kocha Didier Gomes da Rosa, kwa nini anamtumia Chris Mugalu kuliko MK14? Hapa nazungumzia Meddie Kagere. Kwa mtu anayejua soka, ukimwangalia uchezaji wa bwana Chris na Kagere, basi utapata majibu na maswali yako. Moja ya sifa ya Kagere ni uwezo wake mkubwa wa kufunga magoli. Kusema ukweli, huyu jamaa ni striker mwenye kasi kubwa na ni moto wa kuotea mbali. Sasa ukimwangalia Chris utajua ni striker wa aina gani. Chris ana uwezo mkubwa wa kusimama na mabeki wawili hadi watatu, kwa sababu Chris ana nguvu na ana control ball kuliko MK14, na hiyo inafahamika kwa sababu MK kidogo kwenye upande wa chenga mara nyingi sana yeye apendagi mambo hizo. Kwa Chris anafanya beki za kati na wapinzani zisiweze kupanda kusaidia timu yao, kwa sababu Chris ukimwekea beki mmoja ana uwezo mkubwa sana wa kumshindwa. Yani hawezi yani beki hawezi kuweza kumkaba Chris akiwa beki mmoja afu kidogo uwezo wake ni mdogo. Mabeki wanashindwa kuanza kufanya build up na huanza kutumia mipira mirefu ambayo hii inakuwa ni faida kwa upande wa Simba, kwa sababu tayari wanakuwa wananyanyua, hawawezi kuanza kwa sababu Chris anakuwa muda wote yuko pale, na mara nyingi sana zinatokea offside ambazo zimekuwa zikitokea kwa Chris Mugalu, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa sana akiwalinda mabeki. Hebu angalia mechi za kimataifa, Simba vs AC Vita. Mabeki wa AC Vita walishindwa kupanda kwenye kuisaidia timu yao kwa sababu Chris alikuwa yuko pale muda mwingi sana. Na kuna mechi ya Al Ahly, kuna beki wakati wa Al Ahly aliyepanda kuja kushambulia? Hapana. Kwa hiyo uwezo wake mkubwa wa kuficha mpira na kuwasubiri wachezaji wenzake na kuanzisha mashambulizi ambacho Kagere hicho kitu yeye hana. Kwa upande wangu mimi mwalimu hana kosa wala Mugalu hana kosa. Kukosa magoli aliyekosa jana, kuna muda yani kwamba kuna wachezaji kuna muda waga anakosa na kuna mwingine anaweza kufunga. Ni siku waga inakuwa iko tofauti tu, kuna siku nyingine unapata, kuna siku nyingine unakosa, bali kuna muda inahitajika bahati pia, kama unafahamu. Unaweza kuangalia kwani kuna mechi ngapi wanasimba wamefungwa na kutoa sare na Kagere akiwemo. Kwa hiyo Chris unaweza kusema kuwa ni siku tu waga inatokea hana bahati, ila Chris ni mtu na nusu. Unaweza kuona uwezo wake ni mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo umeweza kuona tofauti kati ya Kagere na Mapungufu alionayo mbele ya Chris Mugalu. Kwa nini kocha Didier Gomes da Rosa huenda anamtumia sana Chris kuliko Kagere sasa hivi ndani ya kikosi cha Simba, na wanasimba wanamtaka Kagere. Kwa hiyo hapa ni kizungumkuti, tuone ni yapi ataenda kutokea ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu sasa hivi MK anatoka sabu dakika ya 80 huko, lakini Chris anatamba dakika zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 80. Hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi.